Habari wakulima na wafugaji. Kwa majina naitwa Rainfred Ernest Marekela, ni daktari wa mifugo, pia ni CEO wa Yoborain Farm. Leo nitazungumzia kuhusu Azolla. Watu wafahamu, Watanzania wafahamu Azolla ni nini, faida zake ni nini, zinamsaidia vipi mkulima na mfugaji. Azolla ni chakula cha mifugo ambacho kinaota juu ya maji, wanakula mifugo yote, kuku, ng'ombe, bata, sungura, ng'ombe, mbuzi pamoja na samaki. Azolla inakuwa ndani ya siku 10 hadi 14. Asikudanganye mtu, mbegu ya Azolla, Azolla ndiyo mbegu yenyewe. Ili Azolla iweze kukua inahitaji vitu vitatu: inahitaji maji kiasi, inahitaji mbolea kiasi na inahitaji udongo kiasi. Kwa hiyo ukiweza kumaintain hivyo vitu vitatu, Azolla inaweza ikakua vizuri. Faida za Azolla. Azolla ina protini source nyingi, ina minerals nyingi, ina vitamins nyingi kama vitamini A, vitamini B6, vitamini B12 ambazo hizo zote huwa zinawafanya mifugo waweze kukua, utagaji wa mayai, wa maintain afya yao. Ili uweze kulima Azolla, kwanza inahitaji uwe una eneo ambalo maji hayatembei. Mfano ukajenga bwawa la kutumia concrete floor, au unaweza ukatumia nylon, au wengine wanatengeneza bwawa la kuhamisha kama kwenye picha zinavyoonekana. Kwa hiyo stage za kuandaa Azolla, ya kwanza, ukishakuwa na bwawa ambalo maji hayatembei, kitu kinachofuata utahitaji udongo. Udongo nadhani unaupata, tunautumia udongo wa kawaida ambao unafanya mmea ukue. Then tutatumia mbolea. Mbolea unaweza ukatumia kiwandani au unaweza ukatumia samadi, ila the best zaidi ukatumia samadi kwa sababu ni cheap kuipata, hata ukuaji wake wa Azolla ni mzuri sana na una uwezo wa kubalance kwenye upande wa mbolea. Vile vile inahitaji maji, maji inahitaji kiasi, sio ya chumvi sana, kwa makadirio maalum kutokana na ukubwa wa eneo lako. Hapo ndo utaweza kuweka maandalizi kabisa ya Azolla. Kinachofuata cha mwisho ni upandaji wa mbegu. Kwenye Azolla wengi sana ni wanamiliki mabwawa ya Azolla na wanafanya shughuli ya uzalishaji wa Azolla, ila huwa wana changamoto nyingi. Changamoto moja wapo ikiwa Azolla inabadilika rangi, mwingine anakuambia nyekundu inakuwa brown au mwingine inakuwa nyeusi. Changamoto hiyo unaweza ukaikinga na swala moja tu, na wengi wanakosea kwenye swala la kujua mbolea imeisha au udongo umeisha, inatakiwa waongeze. Hiyo ndo changamoto moja wapo ambayo wanaipata ndugu wafugaji. Azolla ina rangi ya kijani, kijani kabisa, kijani kilichoiva. Kwa hiyo ukiona Azolla inaanza kubadilika rangi, basi hapo ujue aidha maji yamepungua kiasi, aidha mbolea imepungua kiasi, aidha udongo umepungua kiasi, ila asili na rangi ya Azolla ni ya kijani kabisa. Azolla watu wanatumia kwa ajili ya kuwalisha mifugo. Vile vile watu wanatumia Azolla kama mbolea. Tukianza kwa matumizi ya kwanza ambayo Azolla watu wanatumia kama malisho ya mifugo, unaweza ukalisha kwa aina mbili. Ukaweza kutumia direct au indirect. Nikianza na direct, unaweza ukavuna, ukaiosha, afu then ukaenda kuwapa mifugo ikiwa vile vile mbichi. Alafu hiyo njia nyingine unavuna, unaiosha, unaianika kwa ajili ya matumizi baadaye au siku zinazofuata. Na hapo ukiianika utahakikisha unaanika sio kwenye jua kali sana. Na matumizi mengine ya Azolla watu wanatumia kama mbolea. Wakishavuna Azolla wakawalishia mifugo, chakula kinachobaki baada ya kuwalishia mifugo wanaenda kumwaga kama kwenye mboga mboga, mahindi. Ni moja ya njia ya mbolea kwa upande wa Azolla. Azolla wanakula mifugo yote akiwepo kuku, ng'ombe, bata, sungura, nguruwe, samaki. Tukizungumzia domestic animal wote wanatumia Azolla bila shida kabisa. Vijana nawakaribisha sana wajiunge katika swala la kilimo na ufugaji. Ni wenyewe tu tunaona fursa saizi kila kitu kinategemea kilimo, kila kitu kinategemea ufugaji. Kwa hiyo vijana naona wahamasike, na ningependa zaidi vijana wengi wanavyozidi kuhamasika kama hivi sasa wanajishughulisha na swala zima la kilimo, kwa hiyo na ufugaji, kwa hiyo nakuwa na furahi sana. Karibuni sana vijana. Okay, kwa mahitaji ya Azolla unaweza ukatupata mitandao yote ya kijamii kwa jina la KilimoPro Tanzania, au unaweza ukatucheki kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Tunapatikana Tanzania nzima.